Ina maana leo ndani kuna kazi iliyofanyika. Watu wangu. Sasa na leo na mbu jamani. Hivi ina maana huyu hela naweza mlipa na ndege haipo.
Kubalie tu, hana shida, hawezi kurudi sasa hivi yule. Hawezi kurudi sasa hivi. Hawezi kurudi kweli, hawezi kurudi sasa hivi.
Shemeji, mimi naogopa bana, muogopa dada. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho bwana.
Hawezi. Sikia sasa, hawezi bwana sasa hivi.
Hapana. Siwezi shemeji kufanya kitendo, mimi namuogopa dada.
Hawezi. Yaani hawezi kuja sasa hivi.
Mimi siwezi bwana.
Hawezi kuja sasa hivi. Hawezi kweli.
Mimi siwezi shemeji, mimi siwezi bwana.
Hawezi kweli kuja sasa hivi. Hawezi kweli kuja.
Kitu gani?
Sikiliza, sikiliza mke wangu, sikiliza mke wangu, nisikilize kwanza.
Unachoshangaa hapo wewe nini? Nisikilize kitu gani?
Nisikilize.
Nisamehe dada,
Nisikilize nini?
Huyu alikuja kufanya usafi tu mara moja huku.
nisamehe.
Hey, tangu lini?
Kweli? Yaani kweli kaja tu kufanya usafi mara moja kweli.
Tangu lini? Tangu lini?
Kaja kweli kufanya usafi mara moja kweli.
Tangu lini akaja kufanya usafi chumbani kwako?
Nisamehe dada.
Na kuomba mimi ndio mwenye makosa kweli.
Tangu lini? Hivi na maana Zuu,
Kweli. Yaani
Nisamehe
umemwacha mwanangu pale sebuleni analiwa na mbu, hata
hawezi kweli. Kweli.
dada, nisamehe.
huruma mtoto wangu hata mwezi ana. Wewe dada, nikufanyie nini?
Kweli. Mke wangu mimi ndio mwenye makosa.
Unakula bure hapa, unalala bure wewe.
Mke wangu mimi ndio mwenye makosa kweli. Mke wangu mimi ndio mwenye makosa.
Kila kitu unachokitaka mimi ninakufanyia.
Mke wangu mimi ndio mwenye makosa.
Kitu gani? Kitu gani? Zuu, Zuu wewe ndio kunifanyia hivyo mwanangu, namwacha pale analiwa na mbu Zuu.
Nisamehe, mimi ndio mwenye makosa kweli. Mimi ndio mwenye makosa kweli. Kweli mimi ndio mwenye makosa mke wangu, nisamehe mimi.
Kitu gani na wewe?
Tutamalizana tu mke wangu. Ngoja tutaongea vizuri kweli, tutaongea.
Tunamalizana kivipi? Yaani utaongea nini wewe? Kitu gani ambacho utakiongea mimi nikuelewe?
Tutaongea. Nisikize mimi. Yaani mke wangu nisikize mimi.
Hey, yaani
Afu leo umewahi sana mke wangu, lakini sio vibaya.
nimewahi hivi yaani hiyo ratiba imeanza lini ya kupangiana muda wa kurudi nyumbani?
Sio vibaya, lakini nisikilize mimi. Nisikilize. Nisikilize, mimi ndio mwenye makosa. Mimi ndio mke wangu, tutajenga. Unajua kuwapa faida watu sio vizuri.
Yaani hapa hamna cha kuwapa faida watu.
Sikiliza, watu wanatusikiliza nje. Nisikilize mimi.
Aka watajua wenyewe. Ina maana unachokifanya humu ndani unakiona sahihi.
Sawa. Sio hivyo, mimi nakuheshimu lakini sio hivyo. Mimi lakini sio mbona nimevaa nguo tu kweli.
Ukaamua kabisa kutoka hivi hivi. Yule si mtoto wako pale. Si mtoto wako.
Sawa, ni mtoto wangu, ndio ni mtoto wangu, ndio ni mtoto wangu.
Hata mwezi hana, hata mwezi ameachwa pale na Zua na watu na mbu.
Najua mke wangu mimi, nisamee mimi, nisamee. Halitajirudia kweli.
Hebu niachie wewe.
Nakuomba kweli, halitajirudia kweli.
Yaani.
Niamini kweli halitajirudia, niamini kweli kweli. Yaani halitafanyika tena, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Hapa sina mwanaume.
Hapana, hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo mke wangu, kweli nakupenda. Usiseme hivyo, usiseme hivyo kweli.
Kitu gani?
Hapana, nisamee ni kweli.
Yaani
Kweli, kweli, kweli halitajirudia, niamini mimi, niamini mimi kweli.
basi ungemheshimu hata yule mtoto, hata mwezi ana.
Ibilisi tu kapita. Sawa. Jamani, kweli nisamee, nisamee mimi.
Basi mngemleta hata huku chumbani hata heshima na mimi huna.
Nisamee. Nisamee. Nakupenda mke wangu, nisamee. Nisamee, nisamee.
Hata huruma mtoto hata mwezi ana jamani.
Sawa, najua kosa nimelifanya kweli. Nisamee. Mke wangu nakupenda sana kweli. Kwanza mfanyakazi itabidi tu aondoke kweli. Ili asije kutuletea ibilisi.
Wewe unasemaje? Yaani sasa hivi nataka afungashe virago vyake.
Itabidi tu aondoke ili asituletee ibilisi. Sawa, ataondoka kweli, ataondoka.
Najua ananisikia, afungashe virago vyake tuwahi.
Mimi mwenyewe ile nakubali kabisa aondoke kwa sababu tutagombana bure.
Yaani nataka sasa hivi afungashe virago vyake nimpeleke huko nilikomtoa.
Sawa, sawa, ataondoka, ataondoka, ataondoka. Yaani ndio maana mimi mwenyewe nimeanza kukuambia kwamba huyu mfanyakazi itabidi aondoke kwa sababu hii itakuwa sio vizuri kweli.
Yaani hata hebu subiri kwanza.
Kweli, kweli. Sawa mke wangu, nisamee kweli. Nisamee mke wangu. Nakupenda.
Hivi yule mtoto alikula?
Pole na kazi kwanza, pole na kazi.
Zangu haikuhusu.
Ameshakunywa maziwa tayari mtoto vizuri kabisa.
Kwa hiyo umemwona yani amekunywa maziwa ukaamua umbwage pale mje huku tena chumbani kwangu.
Ndio. Amna, sio hivyo. Mimi mwenyewe nimefika sasa hivi, nimetoka kazini sasa hivi tu. Yaani kama vile tulikuwa tumeongozana njiani kweli yani. Hata sijachelewa kweli yani. Yaani sasa hivi ndio nimeingia. Basi ibidi.
Ulisema utaondoka. Nakungoja. Utanisaidia. Na unanichelewesha. Sijui nyumbani watoto wananisubiria.
Ndio mshafeli. Poa vipi? Poa mwanangu kiasi. Ile ile. Na
Abasi bado dakika 3 tu hizi hapa hivi.
dakika 3. Ikifika muda tunaondoka au vipi?
Chapu.
Kila mtu na chuma yake. Baridi swali. Nipe upo, nipe mpya mwanangu.
Ah, mwanangu mimi nipo nimetokeza nguko hivi.
Unatokea wapi?
Nimetokea huko.
Msumi, Tabata, sehemu gani?
Nimetokea Msumi huko ndugu yangu. Wanageuka hivi. Naona mpo kijiweni hapo. Tupo kwa mmepoa kishezi yani.
Sasa tunaenda wapi? Hatujapoa.
Tunapambana, si unajua jua kali.
Sema mchongo tu haieleweki sababu ya pikipiki zetu mwanangu, afu abiria uchawi.
Unajua au sio? Naona mwanangu abiria hamna wala nini, boda boda tatu zote zimejipanga hapa.
Ya. Sasa wewe unafikiri vipi?
Au sio?
Lazima iwe noma.
Eh bwana eh.
Hadi yupi?
Baba Deo kule mtu wakati yule.
Yupi?
Yule mrefu mrefu yule ana mtoto anaitwa D kama unampa.
Tatu kutoka pale kwenu.
Eh, unampata yule?
Kafanyaje?
Nimesikia mwanangu kama tetesi vile kafumaniwa, ni habari ya kweli kweli?
Mimi ndo nakusikia wewe, maana sijaelewa bado hapo katikati kuna tatizo gani?
Unajua mimi hiyo habari nimepata huko ninakotoka kwa Msumi. Imeenea kweli kweli.
Poa kweli noma, sio hapa hapa hatujui.
Kafumaniwa na imetoka huko mbali huko.
Sema watu wa Mbeya kaka.
Imetoka mbali huko. Bwana Baba D kafumaniwa, kafumaniwa kazi. Mke wake alitoka, akatoka na nani? Na bindeke.
Alafu sema yule wenyewe mtu mzima afu ovyo. Wewe kivipi mtu ana mke mzuri afu unatamani beki tatu?
Wewe binti yake yule mwenye mguu mbovu yule.
Ndio yeye.
Yule miausho yule mzee wenyewe yule ana tamaa kiufupi yani. Wewe huwezi ukawa na mke afu anaondoka kama vile dakika mbili unataka kukuona. Wewe ni haya sasa ndo kashika mimba, si aibu ile.
Na dada wa kazi. Kwanza ni aibu nilikusikia taarifa watu wazima wazima kabisa wanajadili hiyo taarifa.
Yule mzee yule pale nikimwona tamchana, kama kunipiga nipige, nyinyi kama unamuogopa mimi naye.
Na mke wake vipi kajua au ndo?
Yaani mke wake alivyofika akamkuta huyu yupo na dada wa kazi.
Ah, yaani alomfumania ni mkewe yani.
Mkeo kamkuta na dada wa kazi.
Sasa mimi yule pale mzee mimi namkanyagia. Tena hata mbele ya mkewe kama normally we mtu mzima ovyo.
Sema kwanza
Wewe siku ile uliniambia ulipeleka wapi na pikipiki?
yule mzee mwanangu mimi siwafichi. Mzee nimempeleka kwa Msuguri.
Ndani ndani.
Ndani ndani kule kwa mali.
Alikuwa na mali.
Kwa mara ya mmoja hivi si mara gani mwanangu shangingi kinyama yani. Wewe mzee anapenda chupi nyie wanangu nyie.
Mwanangu alafu swala la aibu.
Ehe, ulikuwa unaenda wapi? Yaani bora tu umekutana na mibisho si wewe.
Kwani kuna nini shoga yangu? Mbona leo umekuja juu?
Unashoka kama mimi. Hivi wewe siku hizi ushakuwa na kazi ya kuwadi?
Kuwadi?
Kuwadi unashangaa?
Kuwadi imekujaje shoga yangu? Wakati mimi na wewe damu damu.
Kuwadi imekujaje shoga yangu? Mimi naye damu damu. Hivi wewe kumchukua dada yako kumtoka kakaangu ili aolewe?
Si wamependana wenyewe jamani, mimi nimewalazimisha.
Kwa taarifa yako nakwambia hivi, mama nishamwambia uko wenu hatutaki dada yako aolewe, mimi ndio nakwambia babu wewe.
Ndo ataolewa, nishakwambia na mwenyewe. Wamependana wenyewe.
Aolewe wala nini? Kama amependana mimi inanihusu nini? Inanihusu nini?
Wewe umekuja umesema dada kaka yako hautaki wenyewe na kesho kutwa tu ndoa.
Ndio hatutaki ukoo wenu, familia gani?
Utautaka tu.
Hatutaki na olewe kakangu amoe dadako wala nini? Tutaona.
Wataoana tu.
Tutaona wewe mtoto wewe.
Wataoana.
Jishaue.
Jishaueni ndio ushapendana sasa. Wewe utalazimisha.
Nyinyi mnajipenda kujipendekeza kwa watu ambao hatuwataki. Hatuwataki, tushakwambia tukutaki.
Wenyewe wamependana mapenzi yao jamani.
Wako dada yako sijui kifuu.
Mtu anaweza taka tafuta kazi, wewe kaka ishara saba sasa
Mimi ndio nakwambia ukoona hatutaki na dada yako olewi, ndio ifanyike.
ndio itafanyika tu.
Utajua mwenyewe.
Yaani wewe baba wewe ndio umesababisha haya yote.
Zuu.
Wewe baba ndio umesababisha haya yote.
Wewe Zuu wewe.
Mimi niende kijijini nikafanye sasa hivi maisha yashakuwa magumu.
Zuu. Makelele sitaki nyumbani kwangu.
Wewe ndio umesababisha haya yote. Kwani unashindwa kuwa mwaminifu kwa mke wako?
Makelele sitaki, mwanangu amelala. Si unanielewa?
Utaruhusu mimi niondoke kijijini, mimi naenda wapi sasa hivi?
Hizo shida zako, kama unaenda kwa dada yako, kama unaenda tena magari sasa hivi bado yapo. Mizigo yako huko kwenu, sitaki matatizo kwenye nyumba yangu.
Dada nisamehe mimi dada.
Samani huko huko.
Dada nisamehe,
Kipindi unayafanya yote ukujua kwamba ni makosa.
Mume wako dada ndo amenizalimisha kufanya yote, lakini mimi nilikuwa amenivuta dada, mimi sikuwa tayari.
Na leo uliko wapi muda huu? Amekuvuta sasa chukua vilago vyako, kila kilicho chako ndani uondoke, pasha kushinda.
Nisamehe dadangu, sirudi tena.
Pasha kushinda, utajua mwenyewe.
Mimi naenda wapi dada?
Huko ulikotoka.
Hamna dada, mimi siwezi.
Ulikotoka ndio utakorudi.
Nisamehe. Nisamehe dadangu, nisamehe, sirudi tena, nakuomba dadangu nisamehe.
Sitaki hata shida mimi. Aka. We. Nenda kwenu.
Dada nimekosa, nisamehe dadangu, nisamehe.
Makelele sitaki Zuu, mwanangu amelala.
Nisamehe dadangu, nisamehe, mimi sirudi tena, nakuomba.
Mwanangu amelala, makelele sitaki. Huko huko, naomba ishi huko huko.
Nisamehe dadangu, mimi naenda wapi sasa hivi?
Tena, usitaki, yaani usitaki kabisa unitibue.
Kijijini maisha magumu dada, mimi naenda wapi?
Utajua mwenyewe. Uliyajua yote. Lakini ukaona makusudi eh?
Sirudi tena dadangu, naomba unisamehe.
Nenda mlango wako.
Dada nisamehe, usifanye hivyo dada. Ah, maisha tu dada, leo kwangu kesho.
Wewe nenda. Aka. Ndio uende. Maana nishakuona unataka kuniharibia ndoa yangu.
Kwa hiyo
Nenda, nenda, nenda.
watakulipa wewe pamoja na mume wako.
Nenda kamwombe msamaha wako mzazi.